Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kikao cha 12 tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na nafsi na au kwenye maudhu kubwa ambayo tunaita tumjue adui na mbinu zake. Leo ikiwa tutaweza kumalizia mazungumzo yetu kuhusu nafsi, ndio kesho au katika kikao kingine tuingie kwenye maudhu au adui wa pili ambaye tutazungumzia kwa kipana insha Allah. Ama kulingana na vile ilivyo ni kwamba vipi tutaweza kukabiliana na adui huyu? Njia ambazo tuko nazo, kuna njia nyingi ambazo zipo, lakini nitaashiria tu baadhi ya njia ambazo zitatusaidia kuweza kukabiliana na adui wa karibu. Miongoni mwa mambo ambayo tunaambiwa ni kwamba Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba amliku anfusakum bidawami jihadiha, yani zitawaleni nafsi zenu kwa kufanya nini? Kwa kupigana nazo daima, jihadi. Kuna jihadi ni neno ambalo linatumika kwa maana ya vita vitakatifu vya kidini, ama vita vinginevyo naitwa qital na vinaitwa yani majina kama hayo, lakini jihadi ni vita maksusi ambavyo vinakuwa ni vya kidini. Sasa tunakuta katika hadithi pia tunaambiwa kama vile tumeambiwa hapo na Imam Ali anasema ya kwamba tuzitawale nafsi zetu kwa kupigana vita nazo nafsi zetu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi sallam, baada ya kuwa kuna vita waumini walienda wakapigana, waliporudi Mtume akawaambia kwamba marhaban biqaumin qadau al-jihad al-akbar al-asghar wa baqiya al-jihad al-akbar, yani marhaban, yani karibuni wa nyinyi ambao mmetoka mmepigana vita vidogo, jihadi ndogo, na sasa imebaki jihadi kubwa. Akaulizwa kila ya Rasulullah, Mtume akaulizwa wamal jihadul akbar, kwamba ni jihadi kubwa ni jihadi gani hii nayo? Na tumetoka kupigana mapanga, watu wamekufa huko, sasa hapa tunaambiwa kwamba tumetoka kwenye vita vidogo, hivi vita vikubwa ni vipi? Akasema jihadu nafsi, kupigana na nafsi, hiyo ndio jihadi kubwa ambayo tunafaa kupigana nayo. Sasa kwa hivyo nafsi kuimiliki ni kupigana nayo. Miongoni, yani ujue kwamba ni adui unapigana naye kila wakati, uwe unajua huyu kinachotaka sie kwamba inanihadaa na inatafuta njia ya kuniangusha. Na nyingine hadithi pia inasema salahu nafsi mujahadatul hawa, uzuri wa nafsi. Ukitaka nafsi iwe katika hali nzuri, iwe salama na kuirekebisha sawasawa, ni kujahidi kupigana na hawa, kupigana na matamanio, yani matamanio yale unaya control na kuweka, ikitaka zaidi ambaye ya kawaida ambayo inafaa, basi unajizuia nayo. Na ni hadithi inasema awanu shay ala salahi nafs alqanaa, yani kutosheka. Mtu kile ulichonacho iwe ni kidogo unatosheka nacho. Alqanaa pia ni mojawapo ambayo inaivunja nafsi, inaishinda nafsi. Na ingine ni kuwa na takwa. Hadithi inasema inna taqwa Allahi dawaa dai kulubikum, yani hakika ucha Mungu ndio dawa ya nyoyo zenu, ugonjwa wa nyoyo zenu, watahuru danasi anfusikum, na ndio kitoharishi na kisafishi cha nini? Cha uchafu wa nafsi. Kwa hivyo ucha Mungu ni kitu kingine. Kwa hivyo jihadi ni kitu kimoja, kanaa kutosheka ni kitu cha pili, na pia vile vile ni Kufanya nini? Kuwa na uchamungu. Na kwa kumalizia ni kufanya muhasaba kila siku, hasibu kabla an tuhasabu, kuifanyia nafsi hesabu, unaiweka chini, unaangalia leo imefanya kutoka asubuhi mpaka jioni imefanya nini, imenikosea ama imefanya utiifu. Basi unaiuliza ni umefanya nini, umefanya nini mpaka alafu, na ukiangalia na kuandika na kujua makosa yako na kuweza kurekebisha kwa ajili ya siku nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.